Faidika. Vilevile kwa serikali yetu tunaona tuko inclusive.
Wakazi wanaoishi kando ya mpaka tete wa Pokot Magharibi na Turkana kingoni mwa eneo la Turkwel, kaunti ya Pokot Magharibi, wameipongeza serikali kwa kusonga mbele kwa kasi katika kuhakikisha uchimbaji haramu wa dhahabu katika eneo hilo umekomeshwa. Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Turkwel, wenyeji walisema kuwa wachimbaji wengi haramu wa dhahabu wamekuwa wakijihusisha na vitendo visivyo halali ambapo hakuna mtu anayenufaika. Wachimbaji wadogo sasa wanaitaka serikali kuhakikisha anayefika katika eneo la migodi anapewa leseni na anafanya kazi kwa mujibu wa sheria inayowalinda bila kuhangaishwa. Mwenyekiti wa chama cha wachimbaji migodi wadogo humu nchini, Okech Sala, alisema kuwa wameshirikiana na serikali kuhakikisha wachimbaji haramu wamesimamishwa na mwekezaji yeyote anayejihusisha na biashara hiyo asipewe leseni kwa mujibu wa sheria.
Ili wainuke kidogo kwa kibiashara.
Kama uchimbaji migodi itapatikana katika eneo letu, lazima tufanyiwe kazi kama vile mambo ya irrigation, ili watu wetu wapate chakula cha kukula, kwa sababu sisi tumehangaika na tunataka serikali watuangalie kwa undani zaidi.
Na nashukuru serikali pia sana kwa kuanza kuangalia watu wanaofanya kazi ya madini kwa isiyokuwa njia halali na kuharibu mazingira. Serikali imefanya kazi mzuri sana na tunashukuru kwa sababu illegal mining saa hii serikali imepambana naye hapa sana. Kuna county mining officer hapa anaitwa Brian, amepambana na hii watu magaidi sana tangu tuombe na kuleta attention kwa hii serikali kuhusu hii maneno, na wamezifunga karibia hizo illegal mining zinazofanyika hapa sana.
Bado tukiendelea, mtazamaji, serikali kupitia Wizara ya Madini imewahakikishia wakazi